Mi ninacho cha kuongea. Kiukweli, shida kubwa inaanzia kwa dada ya mtu yule pale, kwa sababu huyo inawezekana ndo akawa kiunganishi cha wanaume wote ambao tuko hapa kupitia mdogo wake.
Yule pale.
Unajua kwenye maisha mdogo wa mtu huwa siku zote waga mshauri wake ni dada ya mtu. Kwa hata kama atafanya mistake mdogo wa mtu, dada yeye anabaki kuyakumbatia yale madhaifu ya mdogo wake. Binafsi mimi nataka nimchape makofi huyu binti.
Tusifikie huko, don't fight in the laboratory. It's not allowed. Hairuhusiwi.
Sawa? Mimi yoyote utasema tumuite, tumuite.
Tumuite.
Kwa mfano wa sasa hivi hapa nishajua kuna moja, mbili, tatu, nne na mimi mwenyewe ni watano. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunafanywa kama mzunguko wa tairi la baskeli hivi katika familia ya huyu dada. Kwa hiyo tungemwita mama mtu naye atueleze kwa nini haya matatizo anayajua, kwa sababu mimi wakati napiga simu kwa mama, huyu bwana naye alipiga simu, mama naye kapokea.
Of course.
Kwa hiyo mama anaonekana anajua matatizo mengi. Kuna usiri hapa kati ya mama na mtoto. Kwa kifupi, familia nzima inajua kinachoendelea. Unaona hata dada mtu jinsi anavyozungumza, anajingatangata kabisa. Kuna kitu kinaendelea.
Anakijua, inawezekana ulikuwa ni mpango.
Kwa hiyo tumuite mama. Mama ndio mwenye hao mabinti atatueleza naye anajua nini katika hili.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nikwambie kitu shemeji, leo mimi nayo ndugu nakufa, alafu naitaka hiyo saa.
Ni kweli saa alikununulia yeye?
Jiheshimie. Wewe kama nilikwambia mdogo wangu hakutaki ukaamua kununuliwa mwenyewe saa, mimi nilikulazimisha?
Ni kweli alikwambia mdogo wake hakutaki?
Alafu unanifokea mimi kwa lipi? Tuheshimiane. Kwenye hayo mambo yako na Ashura sitaki kusikia chochote kinachokuhusu wewe na Ashura.
Hivyo unahisi nachekesha hapa eh? Naitaka hiyo saa. Mimi sichekeshi unajua. Alafu usije ukanichukulia hapo hata kidogo yani. Hujui ninavyojisikia. Oya.
Sikiza nikwambie.
Huyu samahani, huyu
Uchekeshe, usichekeshe. Mimi hayo hayanihusu.
Sikia, huyu anatambulika kwenu? Mbona amesema anatambuliki? Ni kweli anatambuliki?
Ndio maana nakwambiaje kaka, mambo yake na Ashura hayanihusu.
Huyu anatambulika kwenu, ametoa mahali? Kaka umesema utambuliki, si ndio?
Yule ni mpenzi wangu tu.
Hujatoa barua wala mahali.
Barua wala mahali. Ila ni Hivyo ni mtu ambaye huwaga mara nyingi ananiambia kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake.
Lakini mimba ni ya kwako. Kwa hiyo maana yake hiyo mimba ulikuwa tayari mzae.
Mimi nilikuwa tayari kwa sababu unajua nikwambie kitu. Kwenye mahusiano siku zote ipo hivi. Si kila mahusiano hatima yake iwe ndoa. Kuna mahusiano mengine yanakuja kama daraja tu, kwamba hivi mnaweza kuwa kwenye mahusiano lakini mwisho wa siku na mkazaa na baadaye maisha mengine yakaendelea. Kwa sababu kuna watu leo wamezaa lakini stili hawajawahi kuoana. Sasa huyu anachokifanya hapa ni anataka kucheza na akili yangu. I say, naomba nikwambie kitu. Yaani nikisema sasa hivi hapa ni kumind, nitaki gharama zangu na kupeleka polisi.
Hivi unajielewa kweli?
Amekula vitu vingi au?
Unimind mimi? Hizo pesa nilikuwa nakuomba mimi.
Bro.
Wewe si ulikuwa unaniambia chukua hiyo pesa kampelekea Ashura. Mimi nilikuwa nakupigia simu nataka pesa. We kaka vipi? Jiheshimie, nimeshakwambia tuheshimiane. Hii saa ulinunua kwa mapenzi yako mwenyewe.
Kwa hiyo saa yake unampa umpe?
Nimpe saa? Saa hushiki na usinizoee.
Da.
Hivi unataka kusema ambavyo nimevitumia gharama kwako? Hiyo suruali ulovaa ni gharama yangu.
Hadi suruali dada ananunuliwa.
Unasemaje?
Hivyo ni gharama yangu.
Nilikutuma.
Kumbe kweli amenunua yeye kweli?
Hivyo unanichukuliaje? Unaona kama mimi mpumbavu, si ndio?
Sana leta zawadi, mdogo wangu ni pisi.
Ni pisi kweli.
Hamtaki.
Mdogo wako
Ananiambia shemeji chukua.
ni mdogo wako ni pisi kweli.
Ni pisi ndio.
Ni mzuri.
Ni mzuri. Kwa hiyo alikuwa anatumia hii saa sijui nini. Mimi napokea, wewe kaka umepewa zawadi utakataa?
Hata mimi siwezi kataa.
Ah ah.
Kwa hiyo ni mzuri kweli.
Huwezi ukanivua nguo sijui kitu gani. Wewe utamalizana wewe na Ashura.
Wale wakatolo.
Mimi hayo hayanihusu.
Wale wakatolo wale.
Na ujinga wao.
Yaani kiufupi kwenye hili game kaka, kama nilivyokuambia tokea mwanzo.
Kumbe hili ni game eh?
Wewe unaonaje?
Hata mimi naona hili game.
Yaani mimi sihusiki. Huyu zilikuwa shobo zake. Shemeji mdogo wako anitaki, sijui nini, chukua saba, sio nibembelezee, sijui nini. Mimi sijamuomba. Sijui viatu, sijui sasa Sawa, huo umenunua, sijui umefanyaje, alafu usini mind mimi.
Ni yeye mwenyewe manake mapenzi yake.
Ulikuwa unamtaka mdogo wangu kakukataa, ukaamua kununua hivyo vitu ili umpate, si ndivyo? Kwa hiyo usini mind mimi. Habari yako wewe na Ashura mwalizane wenyewe.
Sawa. Naomba mlete brother wa Katoro. Da, hii jambo bana. Brother, nakuwa nakuita sana kwanza sababu wewe mimi na wewe ndo tulianza hili jambo mapema sana.
Ndio.
Huyu pia ni ana mahusiano na Ashura na yeye ni mpaka rangi kucha, pia anafanya massage, ana shughuli zake kupaka ina nini. Anadai pia ana mahusiano naye na huo ujauzito anasema pia hata yeye alipewa taarifa unamuhusu.
Blaza, anachosema ndugu mtangazaji ni cha kweli?
Yuko sahihi kabisa yani.
Sasa kwa nini nyinyi mnakuwa na mahusiano na wanawake za watu?
Naomba nikwambie kitu bro. Kumbuka yule mwanaume, yule mwanamke hakuja na pete yoyote kwenye kidole chake. La, ni mchumba wa mtu au ni mke wa mtu. Kwa mimi nampokea mtu yoyote yule. Sawa?
Kwa maana yake una wanawake wengi.
Wengi, yani ambao unafanya nao hiyo kazi, yani ambao unawahudumia. Mimi nahudumia wanawake kibao kwa siku.
Ambao kwa wanawake unaohudumia ndio wanawake zako.
Unajua kuna mtu unaweza ukamhudumia kama mteja, alafu kuna mtu unaweza ukaomba nafasi kwake awe mpenzi kwako na akakubali. Kuna mwingine mnabaki kuheshimiana tu. Kwa kama huyo ni mwanamke unasema ni Ashura ni mwanamke wako, mimi hakuwahi kuniambia kama ana mume. Hakuwahi kuniambia labda ana hizo processes za ndoa. No. Mimi nilimapproach kwa nafasi yangu na yaani uzuri zaidi ni kwamba kutokana na kazi ambayo naifanya. My brother, yani mimi kazi ambayo naifanya hakuna mwanamke ambaye anatoboa. Hasa nikiamua kwamba namtaka. Sawa. Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kuanza kulumbana na mimi. Sawa, kwa sababu ungefanya cha maana cha msingi, labda ungemvisha pete ya uchumba kwenye kidole chake, ningejua kwamba ni mchumba wa mtu. Sawa my brother.
Sasa nikwambie, hata kama ningemvisha pete ya uchumba, kwa mfano angekuwa anavua.
Yes.
Sikiliza blaza, wewe bado kijana mdogo, kaa kwenye karia yako. Hiyo ni talented Mungu amekupa ya upakaji rangi. Unaacha kwenda kupaka rangi, unaenda kuchukua na wanawake.
Lakini kweli brother unazingua.
Kwa nini?
Hata hizo kauli unazoongea ni very foolish kwamba kupitia kazi yangu mimi hakuna mwanamke anayetoboa, mimi na wanawake wengi, mimi wanawake hazijakaa kiume. Yani mtoto wa kiume huwezi ukajisifia kwenye vitu kama hivyo kwamba eti mimi nafanya hivyo vitu ili nipate wachumba, sijui hamna mchumba anayetoboa, wanapenda urembo, sijui mimi ndo natumia hiyo chance. Una fail bro. Kwa maana yake wewe hiyo mimba baada ya kupewa taarifa ulikuwa responsible au ulikataa?
Binafsi mimi nilikubali kwa sababu unajua kila ndoto ya mwanaume ni kuwa na mtoto.
Na ulikubali azae kabisa?
Kubali azae kabisa yani.
Na mpaka sasa hivi ulikuwa unajua sasa unatarajiwa kuitwa baba.
Hivyo yani.
Naomba mlete meneja wa Manzese. Wapo wengi, yani wapo wengi ambao wana cheo kama chako. Meneja wa Manzese njoo kae huko ndugu yangu. Huyu bwana Mungu amesaidia ndo mpaka rangi kucha amefika.
No. Ndugu mtangazaji, tuendelee, maana hapa yani nimechoka kuanzia miguu mpaka kichwa. Yaani nimechoka kabisa, sina hata cha kuongea tena. Tuendelee tu mtangazaji.
Sema mimi kwa kuna yule brother bwana engineer. Mlete engineer huyo jamaa. Mlete engineer. Bwana yule jamaa alidai anasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo nadhani itakuwa karibu kaka ukae. Kaa hapa pale brother. Kaa hapa hivi. Huyu bwana ndio yule mpaka rangi kucha ambaye pia naye anahusika moja kwa moja na ujauzito wa Ashura.
Ndio.
Ndio huyu hapa.
Mimi hali yangu imezidi kuwa nzito, kwa hiyo sasa tuko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kweli hii hatari. Ili balaa. Nikizungumzia balaa, ili ni balaa kabisa. Ambapo kwa kweli nimejifunza hii dunia.
Umejifunza nini?
Yaani kupitia hili nimejifunza kweli hii dunia ina mzunguko. Dunia kweli mzunguko, dunia haijasimama kaka.
Kaka, hawa pia wanahusika moja kwa moja na ujauzito wako ambao unadai ni wako uliamua kuitwa baba wa Ashura.
Yaani hao wanne wote
Huyu ametoa mahali barua anafahamika kwa kina yule. Huyu ametoa mahali barua anafahamika kwa kina yule. Brother hapa ametoa mahali barua anafahamika pale. Huyu kama wewe hajatoa mahali na wala hafahamiki. Anafahamika tu kama mtu mwenye ujauzito wake. Una chochote cha kusema labda?
Mimi ninacho cha kuongea. Kiukweli shida kubwa inaanzia kwa dada ya mtu Yule pale.
Yule pale.
Kwa sababu huyo inawezekana ndo akawa kiunganishi cha wanaume wote ambao tuko hapa kupitia mdogo wake. Unajua kwenye maisha mdogo wa mtu huwa siku zote waga mshauri wake ni dada mtu. Kwa hata kama atafanya mistake mdogo wa mtu, dada yeye anabaki kuyakumbatia yale madhaifu ya mdogo wake. Binafsi mimi nataka nimchape makofi binti.
Tusifikie huko, don't fight in the laboratory. Is not allowed. Hairuhusiwi kupigana hapa. Hairuhusiwi kupigana. Mimi sasa naona mmesha kwa kweli natamani kucheka mtazamaji sana, nijifungie sehemu nicheke, lakini pia nilie sana, yani nilie, lakini sasa ndio hivyo, mwisho wa siku ndo jamii ya Afrika, East Africa na Tanzania imenipa kibali hiki cha kuwa king of relationship contents never ever. Lazima tu nijikaze kiume na mengi yaishie kifuani. Dada,
Be.
hivyo kwa upande wako hauoni aibu?
Binafsi naona aibu.
Hauoni kama hiki kitu mlichokifanya ni cha ajabu hakijawahi kutokea?
Kweli ni cha aibu.
Kabisa eh? Kabisa.
Ndio.
Sawa. Mimi nakusikiliza wewe brother, mwisho wa siku wewe ndio final say tunafanyaje? Ila mimi ushauri wangu kama inawezekana huyu mtu kwa haya mambo aliyofanya na wazazi wake tumuite tu mama yake kwanza.
Sawa. Mimi yoyote utasema tumuite.
Tumuite.
Kwa mfano wa sasa hivi hapa. Nishajua kuna 1, 2, 3, 4 na mimi mwenyewe ni watano. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunafanywa kama mzunguko wa tairi la baskeli hivi katika familia ya huyu dada. Kwa hiyo tungemwita mama mtu naye atueleze kwa nini haya matatizo anayajua, kwa sababu mimi wakati napiga simu kwa mama, huyu bwana naye alipiga simu, mama naye kapokea.
Of course.
Kwa hiyo mama anaonekana anajua matatizo mengi. Kuna usiri hapa kati ya mama na mtoto. Kwa kifupi, familia nzima inajua kinachoendelea. Unaona hata dada mtu jinsi anavyozungumza, anajingatangata kabisa. Kuna kitu kinaendelea.
Anakijua, inawezekana ulikuwa ni mpango.
Kwa hiyo tumuite mama. Mama ndio mwenye hao mabinti atatueleza naye anajua nini katika hili.
Ndio. Mtazamaji, lililopita hapa au unasemaje brother?
Nimemuunga mkono bro hapo. Tumuite tu mama naye aje ajingate ngate. Najua atajingata tu kama walivyojingata mwanaye.
Brother, unalota kusema?
Sina chochote cha kusema zaidi aje mama ajingate kama alivyosema bro, akitoka mama aje binti athibitishe mwenye ujauzito ni nani.
Brother, kwa upande wako mpaka rangi kucha.
Kwa upande wangu kama hili swali litaongeleka na tukaelewana, ninachohitaji huyu binti arudishe gharama zangu.
Kwani huyu kuna vitu amekula vingi?
My brother, huyu hiyo saa nimemnunulia nguo, ana vitu kibao ambavyo mimi nimevigharamikia.
Yaani kwenye hii
Nilikuomba.
Niko na mapenzi kiasi gani na mdogo wako?
Kwa hiyo mimi ndo, yani mimi ndo nani unipe vitu vyako?
Oh, mimi sipendi, unajua hizo mambo unavyoongea hivi.
Mimi mwenyewe sipendi, eti unanimind mimi?
Sikiliza brother.
Nilikuomba. Wewe vipi?
Brother, sikiliza. Sikiliza. Wewe nani?
Hakuna haja ya kugombana pia.
Sikiliza. Sikilizeni. Mbona mnatuchanganya nyinyi? Brother, wewe unaangania gauni, wewe gauni la kazi gani? Watu tumejenga majumba mzee.
Babu, mimi nimenunua msauzi.
Huyu kajenga nyumba, mimi nimenunua msauzi juu nini saa kitu gani ndugu yangu bwana.
Anaumia kwa sababu hela zake za kuungaunga.
Oh, brother, ulisema ulifanya shughuli gani vile? Huyu hapo.
Eh?
Wewe ulisimamia ujenzi.
Mimi nilijenga ile nyumba yao ya mbele kwa nyuma ile yote nimeijenga mimi. Nilikuwa naiba vitu site, nilikuwa napeleka pale mpaka
Kwa maana yake mabosi wako hapo watakuona kwamba wewe ni mwizi.
Kwa sababu limeshatokea.
Sawa. Mtazamaji, process inayofuata ni kumuita mama yake mzazi. Of course hili jambo lipofikia ni pabaya, ila hatuna namna. Nani sasa anamuita mama?
Binti yake.
Muite mama yako. Hiyo ya mwisho hatukusumbui tena. Mbona kama una malalamiko au unamuogopa mama yako?
Hapana, simuogopi.
Muite mama yako basi.
Simu yangu unayo.
Ha?
Simu yangu unayo.
Simu yako ipo hapa. Hii hapa. Niliweka kidogo chini ya ulinzi. Tena huo unaweza tukakuta mashemeji wengine 100 kidogo yani. Sasa kwa ajili gani dada yangu mmoja mnafanya hivyo? Mpigie mweke loudspeaker wote tumsikie, muite hapa. Mshawishi utakavyoweza, ila asijue kama hapa kuna lolote linaendelea, kwamba labda kuna msala. Naomba unyanyue kidogo.
Hadija mwanangu.
Abe mama.
Kwema huko?
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Mama, unafanyaje?
Umeshindaje? Eh?
Unafanyaje sasa hivi?
Niko salama tu, sina shida yoyote mwanangu.
Ndio. Unaweza ukaja Sinza mara moja mama?
Unataka?
Sina kutoa hata auti mara moja moja mama yangu jamani. Au unataka ukae tu hapo nyumbani?
Uko na nani hiyo au unataka kunipa nini?
Niko mwenyewe.
Uko na nani?
Niko peke yangu. Mbona una wasiwasi mama yangu?
Haujai nimezoea ananitoa mwanangu wa shule leo siku imekupata nini?
Mara moja moja na mimi nataka nikutoe mama yangu.
Basi sawa, unanitumia usafiri au?
Wewe chukua boda, si hapo sio mbali sana na hapa. Nitakuja kulipia mwenyewe.
Sawa, Haya, nitumie message ya maelekezo location ni wapi.
Ni hapa Sinza tu kwa Unasikia?
Najiandaa mara moja.
Ni hapa Sinza kwa Lemi, si unapajua mama?
Kwa Lemi napajua.
Niko hapa hapa hata sipo mbali.
Haya basi, kama dakika 3 hivi dakika 15 hivi nitakuwa nimeshasogea.
Basi sawa.
Ngoja nijiandae mara moja.
Haya.
Mtazamaji, huyo mama ni mama mzazi wa Hadija. Tunashukuru sana Hadija kwa ushirikiano wako. Uzuri nimeongea na wewe kikubwa sana. Hili jambo usilione dogo, unaweza ukanyea debe. Ndio maana nimekwambia toa ushirikiano. Hao wote wakiamua kwenda kushtaki ni kesi kubwa ya udanganyifu na ubadhirifu wa mali za watu. Nashukuru umenielewa na unatoa ushirikiano mzuri. Tunamsubiri mama yake atakapofika, tutaendelea. Lakini kabla hatujasema tunamsubiri mama, kuna watu hapa mama inabidi kwanza asiwakute. Ehe. Naomba nyinyi wote, yani mabrother wote, wapenzi wote wa Ashura, naomba msiwepo, muingie kwanza kwenye kile chumba pale, nitawaita ndugu zanguni. Amani itawale, lakini sisi wetu wote ni moja, tunatafuta ukweli mmoja. Hadi ndugu yangu bodaboda subiri pale, sababu nawe na anakuhusu haya. Kaka upo hoi?
Nimechoka sana bro.
Ndio hivyo tunamalizia kaka, lengo tujue kweli, lengo kila kitu kiwe bayana. Tukijaga hapa na kisha kila kitu kinaisha. Na ukionaga kitu akiisha tuwezi posti. Ukiona kuna kitu hakijapostiwa jua hakijafika mwisho. Tunamsubiri mama afike, tutaendelea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.